Okay, mpendwa uliofika hapa siku ya leo na mpendwa mtazamaji wa Urejesho Television, mkiwa hapo nyumbani mahali popote mlipo, wale ambao wanatuangalia kwa njia ya TV na wale wengine pia wanatufuatilia kwa njia ya radio. Mimi naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga, niliyoitwa kushughulikia matatizo ya kichawi. Matatizo, nimeitwa kushughulikia matatizo ya kichawi, kama vile kuna magonjwa ya kichawi, kama vile kuna ndoto za kichawi, kama vile kuna vifungo vya kichawi, kama vile kuna kukata minyororo ya kichawi, matatizo inayotokana na wachawi. Kuna matatizo inayotokana na wachawi, na kwa sababu Bwana ameniita kurejesha pia waliochukuliwa na wachawi. Wachawi huchukua watu. Nisikilize vizuri, wale mnanisikia kwa njia ya radio na wale mnaniangalia kwa njia ya TV. Wachawi wanaweza kukuchukua, wanaweza kuchukua mtoto wako wakamchukua. Na leo kuna watu nitawarudisha hapa, kwa sababu wengine wamechukuliwa, wanatumikishwa baharini, wengine makaburini. Ukitaka kujua uliota ndoto ukiwa kaburini, maana yake Mungu alikuwa anakuonyesha ulikwisha chukuliwa huko kaburini. Kuna wengine wanaosta wakiwa shule. Sasa hizi hausomi, wewe ni mtu mzima, lakini unajiona unafanya mitihani. Maana yake ukiwa darasani pale ndio ulichukuliwa. Sasa umefungwa tangu ukiwa mtoto. Wengine wamechukuliwa wakawekwa chooni. Unaota ukiwa chooni au maeneo kuna uchafu uchafu, ujue wachawi wamekuweka pale. Wengine wamechukuliwa wakawekwa chini ya kitanda, wengine kwa mabiashara, wengine wamechukuliwa wakawekwa njia panda, wengine wamechukuliwa wakawekwa kwa mito, wengine kwa mibuyu. Leo mapepo yatapiga kelele na itatuambia umechukuliwa umewekwa wapi, alafu tutafunja pale uliowekwa, tunakutoa nje. Wanaopiga makofi wananielewa mahali hapo. Inua mikono, sema wachawi wapigwe. Sema kila mchawi aliyechukua nyota yangu leo anairejesha kwa jina la Yesu. Nyota yangu ya faida, nyota yangu ya pesa leo inarejeshwa kwa damu ya Yesu. Inua mikono, sema fire mara tatu. Fire, fire, fire. Sema amen. Makofi mazuri. Kwa hivyo kama una magonjwa ya kichawi, una magonjwa inayotokana na wachawi, kwa mfano kuna watu wana HIV, una ukimwi, lakini ukimwi huu hata hujazini, ulienda kupima tu ukajikuta una ukimwi. Na kuna mama mmoja hapa ameathirika na virusi hivyo, ni vya kurogwa, nitaviondoa moja kwa moja katika jina la Yesu. Kuna virusi vya ukimwi, hivyo ni vya kuwekewa, ukawekewa katika damu, kienda kupima unakuta una nini? Una zile virusi vya ukimwi. Kuna watu wengine wana vidonda vya tumbo wako hapa, siku ya leo nitawafungua, ambao vidonda hivyo vya tumbo vinakusababisha mpaka uwezi kufunga na kufanya nini? Na kuomba. Kuna mwingine ameweka ugonjwa wa sukari, unaona sukari inapanda kila saa. Kuna sukari zingine za kawaida na sukari zingine za kulogwa. Kuna mwingine ana ugonjwa wa kifua au pumu, ugonjwa wa kifua kinakutatisha mara kwa mara. Hayo magonjwa ni ya kulogwa na leo nitayatoa. Kuna mwingine ana matatizo ya saratani, saratani ya kutengenezwa. Hiyo saratani ya kutengenezwa nitaitoa leo. Kuna mwingine ana uvimbe, ana kifafa, kifafa cha kifamilia, nacho nitakitoa siku ya leo. Kuna mwingine anaumwa na kichwa. Kuna mwingine yuko hapa amelogwa moyo, moyo wake una matatizo, moyo wake unaenda mbio. Mwingine amerogwa na pressure ya kupanda na kushuka. Mwingine amerogwa figo. Leo kila ugonjwa uliotupiwa na wachawi leo na uondoa katika jina la Yesu. Unapopiga makofi unanielewa tayari. Inua mikono, sema kila matatizo ya kulogwa ninayakataa kwa jina la Yesu. Kila matatizo ya kulogwa ninayakataa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo kuna watu wanaumwa na wamelogwa. Kuna watu wameumwa lakini magonjwa yao Hayapatikani kwa daktari. Kuna watu wanaumwa lakini maradhi yao hata wakipimwa, hata wakidungwa sindano haisikii dawa, kwa sababu wamelogwa, wamechukuliwa kama mishukule, wamechukuliwa. Na leo nitakutoa shimoni. Wachawi wanapokuchukua wanakuweka ndani ya shimo, wanakuweka ndani ya mbuyu, wanakuweka baharini, wanakuweka makaburini. Leo ninakutoa katika jina la Yesu. Leo ninakutoa. Na Jumamosi na Jumapili takuwa na chungu kama hiki. Nimekuja na hiki chungu. Wachawi wanapochukua nyota yako wanaiweka ndani ya chungu. Hiki ni madhabahu ya udongo. Kila nyumba ya mganga wa kienyeji kuna chungu. Ndani ya chungu hicho huhifadhi nyota za watu. Wanachukua funguo, wanapoteza funguo, wanaweka ndani ya chungu. Maana yake umefungwa. Na wanasema kama vile funguo zake siko hapa, tumemfungia riziki, tumemfungia asiwe na nyumba, tumemfungia asiwe na gari, tumemfungia milango yake ya kusoma, milango ya maendeleo. Leo chungu kikivunjika, funguo zinatoka. Na leo nitavunja hiki chungu hapa. Nauliza, nivunje nisivunje? Haleluya. Leo nakutoa ndani ya chungu kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema mahali popote. Ongea kwa sauti, sema mahali popote wameniweka ndani ya chungu, leo kinavunjika. Inua mikono juu, sema mahali popote hawa wachawi wameniweka ndani ya chungu, hiyo madhabahu yao inavunjika. Kitabu cha Kutoka 34:13 inasema, mbali utapomoa madhabahu zao, utavunja vunja ngao zao na kuyakata maasera yao, utapomoa madhabahu zao. Madhabahu ndio nimekwambia kuna madhabahu ya chungu kama hii. Kazi yake unaona, unapoteza pesa, unapoteza pesa. Ngoja nione kama nina pesa. Mtu anapoteza noti ya pesa, kumbe umeibiwa kwa mazingira. Unapoteza pesa kama hii. Mtu anachukua, mtazamaji, msikilizaji wa radio, mtu anapoteza pesa, unapoteza 1000 kwa mazingira. Alafu yule mganga wa kienyeji kumbe ndiye amekuibia hela yako, anaweka ndani ya chungu, alafu anakifunikia na anasema kuanzia siku ya leo, kuanzia siku ya leo msunguko wake wa pesa usiwe unasunguka tena. Anakuweka ndani, unapoteza 2000, anaiweka ndani ya chungu, anakufunga miaka 2, anakufunga mwaka mmoja. Unapoteza 3000, unapoteza 10,000. Kwa hiyo kile chungu kwa mganga kimepepa hela za watu, na pesa yako inaakilisha nyota yako. Na ndiyo maana sasa kichungu kama hiki kikivunjwa hapa, zile pesa ziko ndani zinatoka nje. Nikivunja hicho chungu, nyota yako inatoka katika jina la Yesu. Sijasikia watu wanasema imani ya kueleweka. Nasema nikivunja chungu, nyota yako inatoka nje, biashara yako inatoka nje, kazi yako inatoka nje, maendeleo yako inatoka nje, ndoa yako inatoka nje. Sema mahali popote waliofungia, inua mikono, sema mahali popote waliofungia nyota yangu leo naitoa, afya yangu leo naitoa, wanangu leo nawatoa, biashara yangu leo naitoa, afya yangu leo naitoa. Leo natema unatoka katika jina la Yesu. Leo ninatoa nyota ya mtu mahali hapa. Sijui kama naongea na mtu mmoja mahali hapa. Leo natoa nyota yako mahali hapa. Leo natoa kibali chako mahali hapa. Chukua nyota ya pesa mahali ulipo. Chukua nyota ya kibali mahali ulipo. Chukua nyota ya ndoa. Wasioolewa lazima waolewe. Wasiojenga watajenga. Wasiofanikiwa watafanikiwa. Sema fire. Sema leo leo. Leo leo aliyeniweka kwa chungu, kwa nyumba ya mchawi, anitoe nje. Minyororo ya ukoo inakatika. Nasikia kukimbia mahali hapa. Minyororo ya ukoo inakatika. Minyororo ya magonjwa inakatika. Minyororo ya mikosi inakatika. Aliyekuloga nitamuua leo.
Nasema nitamuua leo. Sema kwa jina la Yesu, minyororo yote iliyofunga maisha yangu katika, sema katika, sema kwa jina la Yesu, ninajifungua. Fanya mikono hivi, sema najifungua. Nafungua maisha yangu, nafungua afya yangu, nafungua kazi yangu, nafungua moyo wangu, nafungua biashara yangu, nyota yangu imefunguliwa kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema fire, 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 fire. Haleluya, haleluya. Ninashikilia chungu hiki. Kuna mganga wa kienyeji mahali ameshikilia nyota yako, ameshikilia nyota yako, ameshikilia tumbo lako la uzazi. Sijui kama naongea na watu mahali hapa. Funguka katika jina la Yesu. Hebu inua mikono, sema damu ya Yesu iwe juu yangu kuanzia sasa, kwa jina sasa. Damu ya Yesu iwe juu yangu kwa jina la Yesu. Roho ya uganga, roho ya udhaifu, roho ya uzito ninaivunja kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna mchawi yuko mahali, amekaa mahali, ameshikilia chungu, ameshikilia chungu, ameshikilia nyota yako, ameiweka ndani ya chungu, ameshikilia biashara yako, ameweka ndani ya chungu. Kila wakati unataka kufanikiwa haufanikiwi kwa sababu ameshikilia uhai wako, ameshikilia ndoa yako, ameshikilia familia yako. Ninatangaza kama nabii wa Bwana, kama kuna mchawi mwanamke au mchawi mwanaume au wachawi sita wameweka nyota yako ndani ya chungu, na mimi nachukua hiki chungu siku ya leo, nikikivunja chungu hiki, nyota yako inatoka ndani ya chungu katika jina la Yesu. Nauliza, nivunje nisivunje hiki chungu? Ninatoa watoto wako ndani ya chungu katika jina la Yesu. Ninatoa mke wako ndani ya chungu kwa jina la Yesu. Ninatoa mume wako ndani ya chungu kwa jina la Yesu. Wapende wasipende, lazima nikutoe. Kuna watu mko hapa mna nyota ya biashara, lakini inatumiwa na mtu mwingine. Leo nitatoa nyota ya biashara katika jina la Yesu Kristo. Nasema leo nitatoa nyota ya biashara, na ninatabiri kwa jina la Yesu, nyota yako ing'ae kuanzia leo. Nyota yako ionekane mahali pale. Nyota yako ionekane mahali pale. Nyota yako ionekane mahali pale. Inua mikono, sema leo leo. Leo leo. Mchawi, achia nyota yangu. Leo leo. Mganga, achia nyota yangu. Leo leo. Ewe mganga, popote ulipo, achia nyota. Piga makofi, sema achia, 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 achia. Piga, sema achia, achia, achia. Piga, sema achia, achia, achia. Sijasikia sauti. Piga, sema achia, achia, achia. Sijasikia sauti ya mtu, sema achia, achia. Aliyeshikilia picha yako aachie. Aliyeshikilia pesa aachie. Aliyeshikilia miguu aachie. Aliyeshikilia mikono aachie. Aliyeshikilia uso aachie. Aliyeshikilia nywele aachie. Aliyeshikilia mavazi aachie. Aliyeshikilia mke aachie. Ni njoo siachiwe. Njoo siachiwe. Inua mikono, sema achia, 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 achia. Fanya hivi, sema achia, achia, achia. Haleluya. Waachie wasiachie? Waachie wasiachie? Waachie wasiachie? Nauliza, waachie wasiachie? Sema ndoa iachiwe, familia yangu iachiwe, nyumba yangu iachiwe, kazi yangu iachiwe, pesa zangu ziachiwe, mafanikio yangu iachiwe, nyumba yangu iachiwe, watoto waachiwe. Tunakata minyororo. Haleluya. Sema amen. Nitafungua nyayo zako, nitafungua hatima yako, nitafungua watoto wako.
Inua mikono, sema nafunguliwa kwa damu ya Yesu. Sema madhabahu ya wachawi inavunjwa kwa jina la Yesu. Nikishavunja madhabahu ninatoa majini. Sema amen. Sema leo majini, leo majini inatolewa. Sema leo nahamishwa. Kitabu cha Wakolosai 1:13 hadi 14. Wakolosai 1:13 hadi 14. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akaturejesha katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambao katika yeye tuna ukombozi, yani mshahara wa dhambi. Naye alituokoa katika nguvu za giza. Sema naye, mikono juu, sema naye, ongea, sema naye ameniokoa katika nguvu za giza. Haujasema, sema naye ameniokoa katika nguvu za wachawi, ameniokoa kwa nguvu za waganga, nguvu za mchawi, nguvu za uganga, nguvu za uganga. Ameniokoa kutoka kurogwa. Sema sitarogwa kwa jina la Yesu. Sema ameniokoa. Leo atakuokoa kwa jina la Yesu. Leo ataiokoa nyumba yako. Leo ataokoa watoto wako. Leo utahamishwa. Utahamishwa. Wangapi wako tayari kuhamishwa? Sema leo ninahamishwa kutoka kwa nguvu za giza. Sema amen. Dalili za mtu sasa amefungiwa ndani ya chungu. Utajuaje sasa umefungiwa ndani ya chungu? Ni dalili gani inaonyesha ya kwamba umerogwa na umewekwa ndani ya chungu na nyota yako iko ndani ya chungu? Dalili ya kwanza, kuumwa na kichwa mara kwa mara. Kama uko hapa unaumwa na kichwa mara kwa mara, unasimama ili nikusaidie. Unaumwa na kichwa mara kwa mara, unasimama hapo. Nikitaja dalili unasimama. Wewe uko ndani ya chungu tayari na nitakutoa. Kuwa na pressure ya mara kwa mara, unakuwa na pressure ya kupanda na kushuka, unasimama. Kutokuona macho yako, kukosa kuona, huwezi soma Biblia, huwezi kuona maandishi madogo au kuona usiku, au macho yako inasikia michanga michanga, unasimama. Kupata kisungusungu na kusikia kama unaweza kuanguka aidha chooni au barabarani, unasimama. Wewe ni mtu uliorogwa. Mashetani yatapiga kelele na kuyaondoa. Kuna mashetani yasipopiga kelele haiwezi kuondoka. Mashetani yale ya kupiga kelele, kuna aina mbili ya mashetani. Kuna mashetani ya kununua na mashetani ya kuonewa. Mashetani ya kununua haipigangi kelele kwa sababu umenunua mwenyewe. Ila mashetani ya kutupiwa inatokanga kwa kupiga nduru. Kwa nini napiga nduru? Inasema hatutoki. Hiyo ni mashetani ya kutupiwa. Ina jeuri. Umetupiwa na jirani, umetupiwa na rafiki, umetupiwa na mchawi. Kwa hivyo, na kuna yale ya kununua, ya kununua inatokanga kimya kimya. Okay, kuumwa upande, unaumwa upande, upande mmoja unaumwa wa kichwa, unaumwa kichwa upande. Kustuka stuka na moyo kwenda mbio, nyama zinastuka, kama ni jicho, kama ni mkono, au pia moyo unaenda mbio. Wewe umerogwa, natakiwa nikuvunjie chungu, natakiwa nikuvunjie chungu, ije hapo wanakuua. Mwili kuwaka moto, miguu inawaka moto, inawaka moto, inawaka moto, au mwili unawaka moto. Tumbo kuuma chini ya kitofu, tumbo linauma chini ya kitofu na kitofu kinavutavutwa. Kama mtu anakatwa utumbo. Kuumia sana wakati wa hedhi kwa wanawake, unapata siku za hedhi, unapata maumivu makali mpaka unalia. Hiyo ni kurogwa.
Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV.
Injili ni bure, lakini kuipeleka injili ni gharama. Hivyo tunahitaji mapartners kwa sababu ya kusapoti injili. Tunahitaji pia kununua lori ya kubeba. Aina ya tenti ambayo tunalihitaji, tunahitaji kununua tenti kama lile ambao utaliona katika picha, na vyombo katika hilo tenti pia tunavihitaji pamoja na viti vyake, na hivyo tunahitaji pia kununua lori ya kubeba. Sikia nikwambie, injili ni bure, lakini kuipeleka injili ni gharama. Hivyo tunahitaji mapartners kwa sababu ya kusapoti injili. Lakini pia kama ungehitaji kuwa pamoja nasi katika safari za kitume za kutembelea taifa lote la Kenya na mataifa ya East Africa Community, ningehitaji pia ujiandikishe kuwa partner na utakuwa mmoja wa safari za kinabii za kutembea pamoja na Apostle Dr. Peter Nyaga kuifikia taifa la Kenya na mataifa ya Jumuiya wa Umoja wa East Africa Community. Mimi kanisa langu liko Dar es Salaam, Tanzania, lakini ninafanya missionary ya kuzunguka mataifa yote ya East Africa Community, na ningehitaji uniunge mkono. Wewe ni kiongozi wa serikali, uniunge mkono. Wewe ni kiongozi wa familia, uniunge mkono. Wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mfanyikazi, wewe ni mjasiriamali, popote ulipo, uwe wewe ni kabila gani, ni jinsia gani, kama unaniona nimekuja kwako kukuomba ya kwamba uweze kuchangia kazi ya Mungu ambao tunahitaji kununua tenti kubwa la kuanzia watu 3,000 kuendelea, ambao pamoja na vyombo na viti ni gharama kubwa, lakini tunamwamini Mungu ya kwamba wewe unaweza kuwa mfadhili wetu. Ni nani anaweza kunisaidia? Ni wewe tu unaweza kunisaidia kupeleka injili. Sasa basi, ili niweze kujua uko tayari, ninahitaji ujiandikishe kwa kusapoti Urejesho TV kama partner kwa shilingi 1,000 na Mungu wa mbinguni atakubariki. Mimi naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga.
Unatazama Urejesho TV, tunayafikia mataifa. Urejesho TV.
Kulialia usiku au kulia bila sababu, macho yako inaanza kutoa machozi bila sababu. Hiyo ni kurogwa. Mwili kuwa mzito, unakuwa na mwili mzito, unakuwa na hasira, unakuwa na hasira, yani kila saa ni kukasirika. Hata huko kanisani hapa, lakini una hasira. Wewe umerogwa, umerogwa. Vitu kutembea mwilini, vitu vinatembea miguuni, tumboni, kichwani. Hiyo ni dalili ya kurogwa. Kuwa na kauli mbaya, unapenda kuongea vizuri, lakini unajikuta unaongea vibaya tu. Umelogwa ili ukosane na marafiki wazuri. Kuumwa chini, kuumwa uti wa mgongo, unaumwa uti wa mgongo, mgongo unauma usiku wote. Moyo kuuma, Moyo unauma kama mtu anayenyonyesha, unauma ni kama mtu anayenyonyesha, au unaota unanyonyesha, au unaota una ujauzito, au unaota umezaa. Hata na majinamizi kama vile mamba au nyoka au chui, au unaota una mapawa, au unaota na mbwa, au unaota na watu waliokufa, unaota unakula vyakula. Hiyo ni dalili ya mtu ambaye anafanya mikataba na mashetani. Leo nitatoa mapepo, majinamizi yanakuminyilia usingizini. Unapata usingizi kwa shinda na majinamizi yanakuminya. Wakati mwingine unaminywa kifua, unaminyiliwa chini mpaka unashindwa kupumua. Ni wachawi wanataka kukula nyama zako, nitawatoa. Kuota unapaa, una mapawa, unapaa hewani.
Maana yake mafanikio yako haiwezi kukaa. Kushindwa kufanikiwa, kushindwa kufanikisha kitu. Unaanzisha vitu vinaishia njiani. Unaanzisha kabiashara yako kanakufa, kale kanakufa. Ni dalili za kurogwa. Kusikia mtu anakusimamia nyuma yako, ile ukigeuka haumuoni, maana yake umesimamiwa na majini. Natakiwa nikufungue. Magomvi ya mara kwa mara katika ndoa. Ndoa yako ni magomvi, hakuna kuelewana. Kila saa ni magomvi tu. Kila wakati mnataka kupatana, mashetani yanafuruga. Nitakufungua. Kupoteza vitu kama pesa, mikufu, kiatu kimoja, soksi moja, ujue umefungwa na wachawi katika uchawi wa mavundo. Mavundo, mtu anachukua soksi yako, anaifunga hatua zako, anakuibia pete. Usawa ipoteza kitu, hata picha, ujue kimewekwa kwa madhabahu ya mchawi. Kuchanganyikiwa ndani ya swala fulani, wewe ni mtu wa kuchanganyikiwa mara kwa mara, leo nakufungua. Kutokupenda kujihusisha na jambo fulani. Ukiambiwa ufanye kitu hutaki kujihusisha, ujue umerogwa. Kuchukuliwa kama mchukule, kama ni mume anachukuliwa au mtoto anachukuliwa, ufahamu unachukuliwa, akili zinachukuliwa, pesa zinachukuliwa. Kuota unalishwa vitu katika usingizi. Kwa mfano unakula nyama, ni nyama za watu. Unakunywa vinywaji, ni damu za watu na ndawa za uganga. Au ulienda kwa nyumba ya mganga ukakunywa ndawa au miti mishamba, ujue ile ndawa sina majini, uliwekewa majini. Hayo majini ndio inakutesa. Uliwekewa majini maapa, uliwekewa majini makata ya damu, uliwekewa majini subiana, uliwekewa majini chuma ulete. Ndio maana maisha yako imekuwa vile ilivyo. Mungu amenituma nikufungue. Sasa ukitaka nikufungue, Jumamosi hii na Jumapili hii asubuhi na mapema, njoo nikufungue. Uking'ang'ania dini yako huwezi kufunguliwa. Ni lazima uje nikufungue. Mimi ni nabii niliyoitwa kufungua na kutatua matatizo ya watu waliorogwa. Ndio maana hautasikia wahubiri wengi wakitaja vitu hivi, na wengine wakitaja wanaiga kwangu, kwa sababu mimi ndio nimepewa hiyo. Tumeitwa tofauti. Wengine wameitwa kwa kitu fulani. Mimi nimeitwa kutatua matatizo ya watu yaliyosababishwa na wachawi, majini, mizimu na shida mbalimbali za dunia hii. Ndio Mungu ameniita. Kusikia kitu ambao unaitwa usiku ndotoni, unaitwa au unaongeleshwa na watu na uwaoni. Kuota ndoto ukiwa kwa maji, unaogelea mara kwa mara au unapanda mlima. Kuota ndoto ukiwa na ujauzito. Kuota ndoto unanyonyesha au unajifungua. Kuota unakimbishwa na unapaa hewani au unakimbishwa na watu warefu au unaingia shimoni na hakuna mtu wa kukuokoa. Kuota unashambuliwa na wanyama au unashambuliwa na watu. Kuota na manyoka, majoka wakubwa wekundu au majoka ya moto au nyoka wandogo wandogo. Kuota unapaa au unakimbishwa na watu na mapanga. Kulala usingizi na unaota unafanya mapenzi na wanyama au na wanadamu. Maumivu makali ya kichwa isiyosikia dawa ya hospitali. Kuganda mwili au kuota na watu waliokufa zamani. Hizo ni dalili za roho za mauti, ni dalili za kulogwa. Inua mikono, sema kila dalili ya kulogwa iliyotajwa sio sehemu yangu. Leo hii nataka kuondolewa uchawi kwa jina la Yesu. Sema leo hii nataka kuondolewa uchawi na majini na ushirikina. Sasa kuna watu hapa mna majini. Dalili yoyote niliyotaja ndani yako kuna jini. Yule jini ndio anasababisha unasikia njaa. Saa ingine unasikia kitu kinatembea tumboni kama mtoto. Saa ingine unasikia kulala tu usingizi. Yule jini ndiye anasababisha. Sasa Yesu Kristo ameniita mimi kutoa majini. Anasema hivi, tuketi dakika moja. Kitabu kile cha Isaya 13:21, lakini huko watalala awayani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa mbuni na mbuni, mbundi na mbuni watakaa huko, Na majini yatasesa nyumbani huko, majini yatasesa. Unapoenda kwa mganga wa kienyeji anakuwekea jini. Niangalie, ndio nataka maombi sasa, tunaingia maombezi. Unapoenda kwa mganga anakuwekea jini, anapokuchanja na kiwembe anakuwekea jini, anasema na huko unapoweka sindiko. Kuna watu mko hapa mna matunguli, una matunguli, ulivalishwa kaniki, ulivalishwa kaniki na wachawi. Kuna matunguli iko nyumbani kwako, kuna ndawa siko nyumbani kwako, kuna ilisi. Sasa ile ilisi ni mtandao wa majini, ndio maana majini inakunyonga, ndio maana majini inakupaka, ndio maana majini inakumaliza nguvu. Unalala na nguvu, ukiamka umechoka. Na utaona hapa majini mengine ni aina nyoka, na itaanza kutembea, itaanza kuyaripua na kuyatoa. Usiogope majini kutoka. Majini ikiingia inatokanga kwa kupiga kelele, inatokanga kwa kugagaagaa. Usiogope, chochote kitatokea. Kama una majini yatatoka. Nikiwekea mkono tu majini yanapiga kelele. Ni lazima ukombolewe, lazima nikufungue yasije yakakuua. Baba yangu, umenielewa? Na kukumbuka sana, nimekujua miaka mingi, lakini maisha yako iko katika kifungo, na Mungu ameniambia nikusaidie. Lazima nisaidie mtu mmoja hapa. Wangapi wanataka msaada? Sema nahitaji msaada. Ongea, sema nahitaji msaada. Sema nahitaji msaada. Anasema na nyumba zao sitasesa majini, majini yatasesa, yatasesa huko ndani. Kuna nyumba zinaseswa na nini? Na majini, wanacheza ndani ya nyumba. Unaona miujuzi, mjuzi ukutani ni majini yale. Unaona mende zisiokufa, mpanya wasiokula ndawa, yale ni majini. Unasikia katika ndani wanakanyanga kama watu pu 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 pu. Wale sio panya, ne? Ni majini wanakaa kule, kunguru wanakaa juu ya pati asubuhi na mapema, wanakanyanga pati mpaka unakosa usingizi. Ile sio kunguru, ni kikao cha wachawi. Sasa mimi nimeitwa kutatua hayo. Ndio maana fadha wako hawezi kuongea hayo, akiongea wanamnyonga usiku, Ila mimi nimeitwa kutoa majini, nimeitwa kutoa mizimu, nimeitwa kutoa mashetani. Ndio wito wangu mimi hapa. Sema amen. Sema amen. Watu wote mlienda kwa waganga, uliwekewa jini mwilini, ulichanjwa makalio au sehemu za siri au kifua. Namba 11, una mlango wa majini. Anasema huko kuna kutakuwa na mbundi na kutakuwa na majini. Kitabu cha Walawi 20:27, tena mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, katika hakika atauawa, atapigwa kwa mawe, atauawa na damu yake itakuwa juu yake. Katika Agano la Kale, mtu aliyekuwa na pepo, aliyewekewa pepo, ana pepo ndani yake, alitakiwa kuuawa na mtu mchawi. Sasa wewe unauawa na mashetani, nitakukomboa. Sema nahitaji kuhamishwa. Wakolosai 1:13 hadi 14, naye alituokoa katika nguvu za giza. Nimemaliza somo. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, Jumamosi hii asubuhi na mapema, mimi mtume na nabii Dr. Peter Nyaga, na Jumapili hii asubuhi na mapema nina operation ya kuvunja chungu na kukutoa katika nyumba ya utumwa, kukutoa katika nyumba ya magonjwa, kukutoa katika shimo, kukutoa katika kaburi, kukutoa katika jeneza, kukutoa mahali walikuweka, mahali walikufungia, mahali waliweka nyota yako. Nimetumwa nikusaidie. Toka nyumbani uje, lipa nauli yako, hakuna kiingilio. Njoo unione nikusaidie. Mimi ni nabii ninayekusaidia. Na unapokuja pia unakuja na sadaka ya shukurani, unamshukuru Mungu kwa kukukomboa. Usiwe unakuja mikono mitupu nyumbani mwa Bwana. Unachangia pia kipindi cha nabii ili nabii aendelee kukusaidia. Na kuna mafuta nitakupatia. Haya ni mafuta maalum Ya kusafisha nyota yako, ukipaka usoni watu wakuone, ili hela ije, ili mafanikio ije. Kwa hivyo ni lazima unakuja kutafuta Mungu wa nabii Dr. Peter Nyaga ili nikusaidie, ili nikufungue. Wangapi leo nimewapaka mafuta? Hiyo mafuta niliyokupatia unatakiwa upate chupa moja ya kwako, uwe unapaka maisha yako, unapaka uso, unafungua uso, kwa sababu watu wengine wamerogwa uso. Unapaka kitofu ili kukata minyororo ya ukoo, unapaka mikono ili kufungua mikono, unapaka miguu ili kufungua miguu. Haya ni mafuta maalum ya kutoa majini. Haya ni mafuta maalum ya kuleta nyota ya utajiri. Unatakiwa kuwa na kachupa kamoja nyumbani. Sema amen. Unapaka biashara, wateja wanakuja. Unapaka eneo linalouma, unapona. Sema amen. Wangapi wanatamani wapatie chupa moja? Unatamani? Unayatamani mafuta haya? Nitakupatia. Sema amen. Geukia mtu ambie una bahati, utapewa. Sema amen. Mgeukie mwambie una bahati. Utapewa. Lakini utachangia kipindi cha TV. Tumefungua TV, sio radio tu. Tuna TV unaona hapo. Inaitwa Urejesho nini? TV. Sema Urejesho TV. Sasa hii Urejesho TV unalipia kipindi hela kidogo, alafu na mimi nakusaidia. Nataka nikupatie utajiri, lakini ili nikupatie utajiri ni lazima uamue kutajirika. Ukiamua kuwa maskini utabaki kuwa nini? Maskini. Ukiamua kutajirika unafanya nini? Unatajirika. Mganga alikupatia irizi, mganga alikupatia matunguli, mimi nakupatia mafuta ya kuvuja nira ya mganga. Kama ulienda kwa mganga una dalili yoyote niliyotaja, lazima upate chupa moja ya mafuta, utaitumia siku mbili tatu ili kuondoa ule uchawi. Nje ya hapo kufunguliwa ni ngumu. Ni lazima utii sauti ya nabii. Sema amen. Sasa inua mikono miwili juu. Sema majina misi. Simama. Simama sasa. Inua mikono juu. Simama tufanye huduma. Simama tufanye huduma. Huduma tufanye sasa. Sema majinamizi yote. Majinamizi yote inayosababisha ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa pressure, ugonjwa wa figo, ugonjwa wa corona, ugonjwa wa saratani, ugonjwa wa uvimbe, ugonjwa wa kifafa, ugonjwa wa kichwa, ugonjwa wa HIV, ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ugonjwa wa kisukari, ugonjwa wa kifua, ugonjwa wa pumu, majinamizi yote inayosababisha matatizo ya uzazi, matatizo ya nguvu za kiume, matatizo wakati wa hedhi, matatizo vitu kutembea mwilini, matatizo kitandani, matatizo ya ndoto, matatizo ya kukosa kazi. Kila jinamizi leo atoke. Kila roho isiyo ya Mungu leo iharibiwe kwa damu ya Yesu. Ongea, sema kila roho ya majini initoke. Sasa nataka tuombe kwa dakika mbili, tukipiga makofi kushambulia roho za majini, alafu nitatoa majini. Leo kuna watu 72, 72 wana majini. Watu wote mlienda kwa mganga na wote ulipata message ya kwamba nyota yako iko ndani ya chungu, kuna jini na atatoka kwa kupiga kelele. Inua mikono juu, sema kila jini aliyewekwa na mganga ndani ya tumbo, ndani ya mgongo, ndani ya kichwa, ndani ya sehemu za siri, popote ulipo, ongea, sema popote ulipo, ewe jini chomoka. Inua mikono ufunge macho. Kufunga macho ni ili akili yako iwe pamoja. Sema ewe jini, jini wa kiume, jini wa kike, chomoka.
Chomoka.
Haujasema, sema chomoka, chomoka, chomoka sasa hivi.
Chomoka. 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 Sasa hivi.
Ewe jini, popote ulipo, popote ulipo, ewe uchawi, Nguvu za giza popote mlipo, anza kupiga makofi, sipige, sipige.
Ewe jini, popote ulipo, popote ulipo, ewe uchawi,
Sema nakataa kurogwa. Sema nakataa majini, nakataa majini, nakataa majini, nakataa majini, nakataa majini. Hata mlio nyumbani, anza kukataa majini, kataa majini, kataa majini, kataa mapepo, kataa mizimu, kataa, kataa, kataa. Barabashakapa, karabashikata, karabashikite. Roho za majini, roho za majini,
Majini na wapiga sasa majini yaliyo achilia kwa jina la Yesu.
roho za majini. Achia, achia, achia. Achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, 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 achia, achilia, achilia, achilia nafsi, achilia macho, achilia kifua, achilia.
Achilia kijana katika jina la achilia, achilia, achilia sasa majini ya uvimbe kwa jina la Yesu. Achilia ya kisukari,
Arabashakapa, arabashakata.
achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu. Kutokuzaa, achilia kwa jina la Yesu. Ewe mapepo ya kutokuzaa, achilia kwa jina la Yesu.
Amen. Haya, inua mikono juu. Nataka uweme. Na watu kadhaa walio na mapepo, wengine watatapika, wengine wataanguka, watarekasi. Mtu akianguka unaniletea yeye mbele nimfungue. Kuna watu hawataweza kusimama kwa sababu nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu atashuka kwa moto kufungua wote waliofungwa, waliologwa, waliotupiwa manyoka. Wa kwanza huyo hapo. Anza kuhema. Hema kwa sauti. Hema kwa sauti. Ninaamurisha majini. Majini yatoke ndani yako. Ewe jini, mlete huyo, mlete huyo. Mlete mbele. Kuna mtu ameanguka pale. Makuhani wako hapo. Kwa jina la Yesu. Majini. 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 Majinamizi. Piga kelele uende. Ewe roho ya jini. Ewe roho ya nyoka. Ewe roho ya nyoka. Itika mahali ulipo. Roho ya nyoka, roho ya nyoka. Roho ya misukule. Itika mahali ulipo. Roho ya uchawi. Roho ya uganga, mizimu. Mizimu hawataweza kusimama. Huyo mwingine hapa pale. Lete, lete. Mlete mbele. Mlete mbele. Mlete mbele. Mlete mbele. Usimwogope. Kwa jina la Yesu. Majini. Itika mahali ulipo. Majini ndani ya mwanamke. Wanawake mlio na majini, nyoka, roho ya nyoka, roho ya tumbili. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Piga kelele uende. Ninakuamurisha kwa jina la Yesu. Wewe ulienda kwa mganga, uliofungwa na mganga, uliofungwa kwa chungu, kuna chungu na kiona, kuna chungu na kiona, kuna chungu na kiona. Mlete huyo mwanaume, yuko ndani ya chungu, yuko ndani ya chungu. Ewe chungu na kipasua huyo mwanaume huyo, kamata lete, kamata lete, kamata lete, kamata lete. Chungu cha mganga, yule mwanamke pale nyuma, kamata lete, kamata lete. Rapashakapa ratakapasakata. Wako 10 wamebaki, wako 10 wamebaki. Majini itika. Huyo hapo. Ulipata message yangu, anguka mahali ulipo. Ewe chini itika. Itika na kuita. Jo, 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 jo. Toka. Toka kwa chenesa. Toka kaburini. Toka. Hiyo inatoka. Shimoni, shimoni, shimoni. Kuna mtu aliota yuko shimoni. Toka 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 shimoni. Walete wote. Toka shimoni. Ulipata message yangu ya kwamba umerogwa. Toka shimoni. Toka, toka. Piga kelele uende chini. Ewe chini. Ewe chini. Ewe chini maaba. Piga kelele. Hiyo. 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 Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Hiyo. Hiyo. Hiyo, mlete hapa. Mlete hapa. Hiyo. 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 Hiyo chini. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje chini. Toka nje ndio.
Toka chini. Toka chini. Ewe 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 chini. Fire. Moto. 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 Ewe chini. Ewe chini. Ewe chini. Angaika. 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 Angaika na moto. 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 Njoo. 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 Waliochukuliwa nishukule. Inua juu. Nasema njoo. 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 Toka kaburini. Toka kaburini. Toka kaburini. Toka kaburini. Toka kwa jeneza. Nasema njoo. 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 Majini, majini. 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 Walio msituni. Toka msituni. Toka msituni. Toka msituni. Toka msituni. Toka kaburini. Barabapapa. Moto. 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 Ungua, ungua, tetemeka. Ungua. Ungua, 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 ungua. Hiyo, hiyo, hiyo chini, hiyo chini, hiyo chini, hiyo chini, hiyo chini, hiyo chini. Fire! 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 Ungua. Nawasha moto. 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 Angalia majini yanapigana hiyo, yanapigana hiyo. Majini, majini, majini. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Majini, majini, maruani, mapepo, mizimu, mizuka, misukule. Toka, toka, toka. Nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto. Ewe pepo, achia, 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 achia. Ungua, ungua, tetegea, tetegea, tetegea. Moto, fire. Leo, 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 majini, majini, niachie, niachie. Leo, majini, niachie, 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 niachie. Leo, leo, mizimu, niachie. Natia moto, natia moto, natia moto. Wanaume, nileteni huyu mwanaume huyu. Inua mikono juu. Katika jina la Yesu. Na kutoa kaburini. Toka, piga, piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Simama. Piga nduru. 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 Toka. Toka chini. Toka. Toka. Angalia hii. Mganga, mganga, toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Inua huyu. Nyanyua. In the name of Jesus, I bind your power. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Leta huyu. Simamisha hapo. Angalia huko. Jesus name. Toka. Toka nje. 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 I bind your power. Jesus name. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Jesus name.
Peleka kule. Leta huyu. Come out. Geusha huko. Geusha hiyo. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out majini. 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 Nenda. Leta mwingine. Come out. Come out majini. Come out. Geusha huko. Come out. Come out. Angalia. Come out. Come out. Come out jini. Come out jini. Come out jini. I bind your power. I bind your power. I bind your power. Jesus name. Leta huyo. Peleka huko. Simamisha huyo. Jini. Jini. Simamisha. Jini. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Total deliverance. Kamata, peleka kule. Kamata juu, peleka huko juu ya madhabahu. Peleka juu. Leta huyu. Mchawi amewekewa roho ya kuanga. Angalieni hapa, nyosheni mikono hapa. Roho ya uanga, kuanga. Who are you? Wewe nani? Wewe nani? Uko wapi? Njoo. Uko wapi? Eh? Tanga. Tanga. Uko Tanga. Uko Tanga. Na kutoa Tanga. Na kutoa Tanga. Na kutoa Tanga. Popote walikuweka Tanga. Come out. Total deliverance. Tayari. Mlete huyu. Simamisha. Kaa kama amekufa. Simamisha. Simama wewe. Come out. Come out. I set you alive. Set you alive. Tayari. Lete huyu. Come out. Toka nje. Toka nje jini. Jesus name. Nenda. Lete huyu. Roho za mashetani. Come out. Piga nduru. Piga nduru wende. Piga nduru wende. Piga nduru wende. Jesus name. Nenda. Lete huyu. Peleka juu. Come out. Come out. I set you alive free. Jesus name. Tayari. Lete hapo. Nyosha mikono. Pita huko. Simama wewe. Simamisha. Come out. Come out, roho za mizimu. Come out machine. I bind your kingdom. Piga nduru wende. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru wende. Wewe. Paka. Paka ishi. Paka ishi. Roho ya ng'ombe. Roho ya ng'ombe. Roho ya ng'ombe. Roho ya ng'ombe. Toka ishi. Toka ishi. Total deliverance. Peleka huko juu. Lete huyo mwanamke. Lete. Mlete. Mlete hapo. Wewe. Wachawi. Fire. Moto. Moto.
Nakutoa. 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 Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Piga nduru. Toka. Wewe nani? Wewe nani? Uko. Toka. Fire. Moto. Moto. Total deliverance. Peleka huko juu. Mlete. Moto. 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 Simamisha. Ewe jini. Jini mahaba. Jini mahaba. Come out. Come out. Toka. Toka. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Muko wangapi? Muko wangapi? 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 Muko wangapi? Wengi. Mnakaa wapi? Eh? Hamtaki azae. Come out. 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 Jesus' name. I set you free in Jesus' mighty name. Leta huyu. Tayari, nenda kaketi. Afunguliwa. Come out. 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 Toka. Toka chini. Toka chini ya kiume. Toka nje. Toka nje. Jesus name. I said to free. Funguka. Mlete mwingine. Inua mikono, sema fire. Leta huyu mwanamume huyu. Leta huyu. Come out. Majini. Majini. Mganga. Peleka msala. Mganga. Piga nduru. Mganga. Itika. Mganga. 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 Come out. Come out. Come out. Come out. Total deliverance. Jesus name. Mtoe hapo. Lete huyo mwanamke. Lete haraka haraka. Roho za majinamizi. Come out. Come out. Come out. Toka. Toka. Wewe nani? Wewe nani? Wewe ni nani? Wewe nani? Wewe nani? Come out. Toka nje. Roho za uganga, roho za uchawi, roho za ushirikina. Toka. Total deliverance. Total deliverance. Lete mwingine hapo. Lete huyu mama huyu. Watenda kazi mmekimbia. Hamna kukimbia hapa. Hapa ni kazi. Na sijamaliza, ndio ninaanza. Come out. Come out. Piga nduru uende. Piga nduru. Hiyo, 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 hiyo. Come out. Come out. Come out. Come out. Hiyo, hiyo. Mizimu. Angalia mizimu. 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 Come out. Come out. Come out. Come out. Toka roho ya nyoka. Toka tumboni. Toka.
Deliverance. Makofi kwa Yesu. Lete huyo. Ramasheka bako. Lete huyo. Msaidie. Nimeitwa kufungua waliofungwa. Nimeitwa kufungua waliofungwa. Nimeitwa kufungua waliofungwa. Nimeitwa kufungua waliofungwa. Waliologwa ndio shughuli yangu. Niachie ni shughuli yangu. Come out! Come out! Piga nduru. Piga nduru. Piga. Itika. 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 Come out! Naona nimeitwa kesi kama hizi. Hizi ni za wanaume ndio nimeitwa kufungua waliologwa. Ukinena vibaya na yachukua na kuchukua na kupatia. Come out! Come out! Come out! Jesus name. I bind your kingdom. Total deliverance. Hiyo ndio nimeitwa. Lete huyo. Lete yule pale. Chukua. Njoo. Yeah. Leo wanaume wengi. Come out. Come out. Toka nje. Roho za mauti. Wewe ulitakiwa kufa. Ila hautakufa. Peleka juu ya madhabahu. Nyosha mikono hapa, sema kwa jina la Yesu. Roho ya mauti niachie. Come out. Come out. Toka nje. Toka nje. Jesus name. Peleka juu. Lete mwingine. Lete haraka haraka. Kwani wanaume wengine wako makuani. John hapa. Come out. Wewe. Who are you? Wewe nani? Simamisha. Simamisha. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Ninashika mateka aliye ndani yako. Namshika mateka. Huyu anayekutesa. Namshika mateka. Come out. Total deliverance. I set you alive free. Unataka kusema nini?
Niachie.
Ongea. Mungu wangapi? Wangapi? Eh?
Usinisumbue, usinisumbue sana.
Mungu wangapi? Eh? Nakusumbua? Tusumbuane. Kichwa kingumu. Come out. Narudisha ufahamu wako na nyota. In Jesus name. Tayari. Nenda. Lete mwingine. Piga makofi, acha.